Dozen Selection.
Brothers naje?
Poa poa.
Kama kaa.
Yeah.
Mbeya leo natamani kusikia iko tofauti vipi na mikoa mingine?
Mbeya ni mkoa ambao una vibe. Unajua mikoa, utofauti wa mikoa na mikoa unatofautishwa na jiji unaloenda. Kuna asili ya mziki au hakuna asili ya mziki. Kuna asili ya mashabiki au hakuna asili ya mashabiki. Sasa when you talk about Mbeya unaongelea jiji ambalo lina wanamziki wengi, lina watu wa kanisa, waimbaji wengi. Kwa hiyo ukija hapa ujue unawaimbia watu wanaoelewa unachokifanya.
Yes.
Na ukiona watu wana vibe kama hivyo, basi jua kweli umewagusa.
Okay.
Ukileta mieusho hapa hawa wanakuangalia kama unaimba na ukuta tu.
No. Yes.
Yeah man.
Okay. Baba Temba, sasa hivi ile level kwamba kwenye stage anakuja Chege na Temba sio tena hiyo. Ni kwamba nikitokea kwenye sura yangu ndio anajua huyu ni fulani. Ndio staili mpya nimeona leo.
Kwa sababu sisi ni wa siku nyingi, tumefanya siku nyingi sana muziki. Kwa hiyo wanatujua, haina haja tena kutambulisha. Sisi tumeenda sisi wanaimba Chege Temba. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho tunaleta kipya. Sisi unajua ni wa siku nyingi.
Okay.
Kwa hiyo identity yetu ipo wazi, inajulikana.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Mna uwezo kufanya show nyingi mwaka mzima na bila kutoa hata nyimbo mpya. Hiyo ndio kitu ambayo mko nao. Hongereni sana brother.
Sio tuna uwezo, ndio tunachokifanya. Hatujatoa ngoma miaka miwili.
Bana.
Lakini tuna vibe hapa kuliko unavyotaka kujua wewe.
Okay.
Ukitaka kuanza kupima mambo ya vibe sasa hapo unakuwa unaenda kwenye sehemu nyingine. Lakini tunachoamini sisi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunafanya vizuri. Watu wanatupokea katika level ile ile since day one.
Okay.
Alafu kitu ambacho hakijui, combinations za wasanii zimefanyika nyingi sana Tanzania na nje ya Tanzania, Afrika, lakini kuna combination ambazo Mwenyezi Mungu anakuwa amezibariki.
Yes.
When you talk about Chege na Temba, unaongelea brand tofauti na vitu vingine.
Yeah.
Yeah.
Okay. Sawa, brother. Watu wanatamani kusikia ngoma mpya, lakini mnasema kwamba mnaweza kupanda mwaka mzima bila kutoa ngoma mpya kabisa. Lakini pia natamani kusikia kutoka kwenu, nyinyi mmewezaje? Maana sasa hivi wasanii wanashindwa hiyo kitu. Yakikaa wiki mbili anaona kama ameshafulia tayari. Inabidi aingie tena studio atoe ngoma nyingine. Hebu tuambie mliwezaje hii kitu na kwa nini wanafeli sasa hivi hao vijana?
Sisi tunaweza kusema kama Mungu alikuwa ametubariki. Muziki ambayo tulifanya imedumu sana miaka yote. Hatujaimba nyimbo mpya. Hizo nyimbo zina miaka karibia 8 nyuma. 8 mpaka 10. Kwa hiyo mnaweza kusema ni kitu kutoka baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tuliimba vitu ambavyo vingi vinahusiana na jamii, vitu vinatokea kweli. Umeona? Ndio maana vimeweza kukaa kwenye muziki tofauti na sasa hivi. Mtu anaweza kaimbia kitu nyimbo ikaitwa labda ua, ikawa haina ujumbe wake haumuingii mtu.
Okay. Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo ndio hivyo unaona vitu vimekaa mpaka leo hii. Sio leo hii tu, mpaka tukiondoka kwenye ulimwengu, naamini bado vizazi vitapenda.
Okay. Sawa. Ombi la Diamond Sumbawanga aliomba bana TNC nyimbo jamani mpya. Na kwamba tukielekea Mbeya tuwe na ngoma mpya. Lakini hatujui na ngoma mpya. Mipango iko vipi kwa TNC?
Mipango ni mizuri na ombi lake tumelipokea vizuri, lakini tulimuomba na sisi kwamba tupe time kidogo wiki hii, tuache wiki hii tujiweze kujiweka vizuri zaidi. Kwa sababu sisi tunavyotoa ngoma ndo kama unavyoona.
Yeah.
Tukitoa msumari unakuwa msumari kweli kweli.
Yeah.
Tunahitaji mipango yake basi iwe imekaa strong, ili tukipeleka mzigo unakuwa unadumu. Wewe unazeeka unauacha, kila mtu anazeeka anauacha.
Okay.
Kwa hiyo alitubariki akatupa muda tena wiki moja tuseti vitu, tupige mashow, basi tunatoa. Next week tutatoa.
Sema kuna kauli yake moja alisema ambayo ni kama inatisha sana kwa ambao wapo kwenye game pia kwamba TNC wana magoma makali na video kali.
Sasa unajua Diamond ni artist number 1 Tanzania. Amethibitisha mbele ya umma kwamba tuna mangoma makali.
Yeah.
Mimi naomba wewe na umma uamini kwamba tuna mangoma makali sana. Mungu ndo anajua.
Okay.
Very soon tunaleta.
Okay.
Yeah.
Asante kwa time yenu brothers.
Thank you so much.